Ukweli mwingine usiosemwa sana ni kwamba hakunaga tajiri ambaye anavuta sigara mdomoni na kutolea moshi puani. Kama unaona hiyo tabia unayo, basi jitafakari sana na una safari ndefu, pengine labda uwe wa kwanza, na utakuwa wa kwanza kama utaweza kufanya hichi ambacho nimekuletea hapa. Hapa nimekuletea majengo manne mazuri sana. Of course ni majengo ambayo utajenga katika kiwanja chako kama kiwanja hichi ambacho tumeweza kutengenezea ramani hapa. Hichi kiwanja kina upana wa mita 20 na urefu ni mita zake 30. Kwa hiyo ni 20 kwa 30. Ujenzi umewekwa hapo, ni majengo manne ambayo yenye sifa sawa kama ambavyo unaweza kutazama hapa. Ni chumba self, sebule na jiko vya maana sana. Upana wa jengo ni mita 4.9 na urefu ni mita 10, lakini unaweza ukifanya kuwa vice versa, ikawa upana ukawa urefu, urefu ukawa upana. Yote yanawezekana. Kama tutatumia tofali za kuchoma hapa zitaenda jumla tofali 3500, lakini ukitumia tofali za block hapa ni tofali 900 peke yake. Idadi ya bati ni bati 30 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni mbao 70 peke yake. Ujenzi wa majengo ya namna hii hapa yana faida sana kwa sababu utapata wapangaji wengi ambao wanaojielewa, ambao wana uwezo wa kuitunza nyumba yako kama ya kwao. Sasa wewe jichanganye, utengeneze nyumba za namna ile pale. Watakuja watu hao, baada ya mwaka mmoja utalazimika kujenga nyumba nyingine au ufanye marekebisho ambayo itakufanya utumie gharama kubwa sana kuirudisha jengo lako au kurudisha nyumba yako katika ubora. Sawa? Kwa hiyo kama unajua kabisa una tabia ya kuvuta sigara na kutolea moshi puani, labda wewe wa kwanza, lakini kama unajua huna bajeti ya kuweza kufanya kitu kama hichi hapa, basi jirekebishe. Tabia hiyo sio tabia ya kitajiri na hakuna tajiri anaweza kuwa na tabia ya namna hiyo hapo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaona matajiri hawafanyi, basi jitahidi na wewe usifanye, ili at least ndoto zako za kufanana na wao ziweze kutengenezewa namna nzuri ya kuweza kutimia. Sawa? Kumbuka unaweza kutazama ramani kupitia WhatsApp yako kiurahisi sana. Cha kufanya ni hivi, tutumie message WhatsApp, andika neno niunge, na kupitia namba hiyo hapo, ukishatuma message niunge kupitia WhatsApp, tutakutumia link, na kutumia link hiyo basi utakuwa unatazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hivi nimeanza kuwekea ramani ambazo zinakuwa ni nyingi nyingi katika kiwanja kimoja kwa sababu sijawazoesha upande huu. Nataka muwe mnaangalia ramani tofauti tofauti. Usizoee tu kuona jengo moja moja, bali uangalie ni namna gani itatokea, itakuwaje kama majengo yatakuwa ni mengi kwenye kiwanja kimoja. Ni nini kitatokea? Kwa nini ipangiliwe hivi? Faida yake ni nini? Lakini katika hichi kiwanja ambacho kina 20 kwa 30 pia katika kila jengo kuna nafasi kwa ajili ya parking. Kwa hiyo kama watu watakuwa na magari bado watapata nafasi ya kupaki magari yao vizuri sana. Lakini katika kiwanja chetu au kwenye eneo letu hili hapa tumeweza kuweka kimnara cha tenki la maji ambacho kinakuwa kinachocha public tu peke yake. Hiki choo ina maana wale ambao watakao kuwa wanakuja hapo kutembea basi watatakiwa kumaliza haja zao huko. Sio lazima kuingia kwenye vyumba vya watu huko, kuna faragha zao na vitu kama hivyo, inakuwa kidogo sio unyama na haipendezi. Kwa hiyo hicho kijengo, tofali za blocks hapo inawezekana tofali ni 150, kama utaweka tofali za kuchoma hapa unaweza ukapeleka mpaka tofali 500 huko. Kuanzia 350 mpaka 500 huko, sawa? Ya, inawezekana ikafikia huko. Na ukiweza kuangalia ukubwa wa kiwanja unaweza kujiuliza kwa nini yatokea majengo makubwa namna hii hapa kwa idadi hiyo. Nikwambie tu ya kwamba huwa kila kitu kinaendana na mpangilio. Mpangilio ndio unaweza kutoa majibu ya namna gani jengo litakaa au ya namna gani majengo yatakaa kwa idadi kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kama tumeweza kuweka majengo haya hapa, lakini inaweza ikatokea zaidi au ikawa pungufu ya hapo. Kwenye kiwanja chako tunaweza tukafanya hivi pia. Kwa hiyo hakikisha umetucheck kupitia WhatsApp hiyo hapo au kutupigia simu kutuambia ni nini unataka tukutengenezee. Baada ya hapo sisi tunaweza kufanya vile vile tunavyotaka wewe na kupata kitu ambacho ni kizuri na bora zaidi. Sawa, hii ni roof plan kwa maana muonekano wa juu na bati unaziona zilivyopangiliwa. Karibuni sana.